Moja kwa moja tunaenda hadi mahakamani, manake tunaarifiwa kwamba watano hao wamezuiliwa kwa siku 14 huku mshukiwa mkuu Evans Kibwero akiwa kizimbani kwa hivi sasa.
Ama police station yoyote tunapotembea na yeye. Ni hayo tu, Your Honor.
Evans Michoki,
Evans Kaisimama so wameomba muda wa siku 14 ya kujizuilia zaidi ili waweze kumaliza uchunguzi wao. Uko na upingamizi?
utaongea kwa sauti, utafunua kichwa.
Toa kwa kichwa.
So this is the court's directions. Simon, you will translate. I've taken into consideration the nature of investigations being conducted.
Koti imezingatia uchunguzi ambayo inafanywa
Submissions by the investigating officer clearly demonstrates how complex the investigations are
na pia maelezo ya mchunguzi wa koti yanaona kwamba ugumu ambao wanafanya kutatua washukiwa,
and the need for more time.
na pia anazidi kuomba muda zaidi.
Moreover, I note that the investigating officer has established crucial leads regarding the other suspects who are at large.
Amethibitisha kote kwamba walipata mwelekeo wa wale washukiwa zaidi kukamatwa.
Therefore, I'm satisfied that there is need to hold the suspect in custody pending further investigations
Na pia koti inasema kuna umuhimu wa kuweza kumweka zaidi ili waweze kukamilisha uchunguzi wake,
in order to protect the accused person from the enraged members of the public,
na pia kuzuia uweze kuweza kuona wale wananchi ambao wako na ghadhabu,
and to also protect the witnesses and ensure that investigations are not interfered with.
na pia kulinda wale washahidi ambao wako kwenye kesi.
It is on the said premise I find that the application has merit.
Na pia koti imesema kwamba hiyo maombi yake iko sawa.
So in the interest of justice, the suspect will be held in custody for 14 more days.
Kwa hivyo utawekwa kwa kizuizini kwa muda wa siku 14.
We shall have a mention on the 2nd of August before the duty court.
Kesi yako itatajwa tarehe 2 mwezi wa 8.
Naam, so dakta mtazamaji, kama ulivyopata kusikia ni kwamba hata Evans Kebwaro pia amepata kuzuiliwa kwa siku 14 korokoroni.
Na bila shaka ni taarifa ambayo tunaifuatilia, bado tuko mahakamani. Yote mengine yatakayojiri utapata katika taarifa zetu kuu mwendo ule wa saa 7.
Naam.